Mambo vipi guys, I'm the man himself. I hope kila mtu yuko poa, kila mtu yuko sawa. Welcome to the video. Kama ni mgeni kwenye channel, make sure that una subscribe, lakini usisahau kulike na kucomment, lakini acha mawazo yako, nini tuongeze na nini tupunguze. Kwenye video ya leo nitazungumzia vitu viwili, nitazungumzia about Exness, lakini pia nitazungumzia about March Boot Camp. Good news ni kwamba Exness tumefight kwa muda mrefu since last year ili tuweze kupata mobile payment, and now we have it on our hand. Now unaweza ukadeposit kwa MPesa na kuwithdraw kwa MPesa Exness instantly. So the link ipo kwenye comment section, so you can join an Exness broker, register over there. Verification kama kawaida wanahitaji national ID, passport ya kusafiria au leseni ya udereva. Hivyo ndio vitambulisho vitatu ambavyo vinatumika kwenye kufanya verification. Lakini kwenye kuverify residence ama address tunatumia water bill, tunatumia affidavit au bank statement. So that's all about Exness. Popote pale ulipo unaweza ukadeposit kwa MPesa na ukawithdraw kwa MPesa. Kitu kingine cha pili ni kuhusiana na March Bootcamp. March Bootcamp ni nini? Nini kitafanyika na vitu kama hivyo. March Bootcamp ni session ambayo nimeamua kuja na training ambayo itacombine vitu vitatu. Kitu cha kwanza itakuwa ni kuexplore about forex currency trading. Kitu cha pili ni volatility index trading kwa undani zaidi, na kitu cha tatu ni cryptocurrency. Kitu kizuri ni kwamba mwezi wa tatu kuanzia tarehe 15 mpaka 30 hiki, I mean, ndo tunaenda kufanya bootcamp yetu. So hapa katikati tuna siku 15 za kujiandaa na kulipia gharama ya bootcamp ambayo ni shilingi dola 99 tu kwa kila mtu. So don't plan to miss this. Utajifunza masuala ya fundamental, utajifunza masuala ya technical on both side, iwe kwenye forex, iwe kwenye cryptocurrency. So don't plan to miss this. I'm sure you see how we do. I'm sure you see how we trade. So take your time to investigate each and everything before you join our trading. Note that trading online financial market involve risk. I'm not a financial advisor, but I'm just training what I know. So make sure also you investigate on everything before you invest your money. Okay? So thanks guys for watching. Until next time.